Oya, wewe ni mwanaume kama mimi. Mimi na majukumu kibao, ndugu ananitegemea. Kwa hiyo habari za kuharibiana vibarua mimi sitaki man. Mimi nafuata oda niliyopewa. Nimeambia usikanyage hapa na usiingie humu ndani. Sasa naona unaniforce kuingia humu ndani. Oya man, naomba uende man.
Oya. Umetambulishwa juzi kama mimi ni nani pale? Si ulisikia? Mimi yule ni mwanamke wangu, na sio tu mwanamke wangu wa kupita naye, ni mwanamke wangu official. Na tumebakiza siku 2 mimi na yeye tukaunganishwa kanisani kwa mke na mume. Wewe unaongea nini hapa? Eh? Unajielewa? Nipishe bwana. Hebu nipishe.
Oya, nisikilize man. Hizo dharau zako ndio mimi ni mlinzi. Ndio nalinda sasa. Nisikilize kwa makini. Oya, nilivyokuwa nakuomba siku ile hela na kujichekesha chekesha, unaniona kama mimi kolo. Oya, mimi mtu mbadi man. Nitakufanya kitu ambacho duniani hujai kusikia kwenye kitabu chochote kama ninavyoambiaga wengine. Oya, naomba uende man. Kistaarabu kabisa. Usitaki kuniona mimi gaidi man. Naomba uondoke man. Oya, nitakukeketa man.
Ta ni yóò gbé mi sàn? Ta ni yóò mú ayọ̀ padà? Àlá tí ó fọ́, mo sunkún ní alẹ́, ṣùgbọ́n mo tún ní ìrètí ọjọ́ kan mo dìde. Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́.
Jacob, ni nani aliyekupa ruhusa kuingia ndani kwetu? Hivyo ni mwanaume ambaye unajielewa kweli? Alafu kwa staili hiyo unataka niwe na wewe kwenye mahusiano? Ikiwa fikra kabisa umeshindwa kuheshimu kwetu, unaingia bila ruhusa yangu. Jacob, naomba fanya haraka utoke kwetu. Hiki kitendo ulichokionyesha ni dhahiri kuwa mimi na wewe hatuendani. Siwezi kuwa na wewe kwenye mahusiano. Kwanza angalia ulivyovaa, alafu unakuja kukaa kwenye makochi yetu.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́.
Naomba utoke.
Broken dreams.
Naomba utoke sasa hivi kabla sijakuitia mwizi.
Love, hii yote ni kwa sababu ya upendo wangu kwako, jinsi ninavyokupenda na kuhitaji kwenye maisha yangu, na chanzo cha kunifanya mimi nije kwenu hapa ni namna tu, ni vile nahitaji kukuona, nahitaji kuzungumza na wewe. Please usinifanyie hivyo kwa kashfa mbaya. So haijalishi mimi ni mchafu, sieleweki, lakini moyo wangu unakuhitaji Love.
Ṣùgbọ́n ó fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé. Kò sí ẹni tó mọ ìrora inú mi.
Wewe usitake kunichanganya kabisa. Tena unavyoendelea kukaa hapa unaweza kunisababishia maafa makubwa. Naomba utoke. Toka!
Lakini Love,
Hakuna cha lakini. Toka! Jacob, toka! Toka! Yaani huyo sijui ni mwanaume wa aina gani. Hivi kwa mfano kaka angemkuta.
Du, ndo mapenzi ya shoga yangu yana nguvu hatari.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́.
Na mjomba.
Lichi, nimekuita hapa tuzungumze, sisi ni wanaume. Kuna jambo hapa mimi sielewi. Eh? Kuna shida gani kati ya wewe na mwenzio? Na kwa nini anaikatalia ndoa? Alafu anakataa ndoa dakika za mwishoni kabisa kama hizi. Hebu niambie, kuna shida?
Mjomba, ni kisa cha kipumbavu sana kabisa. Huwezi kuamini binti yako hatuelewani kwa sababu ya pete ya dhahabu anayoitaka.
Pete? Yaani pete ndio inamfanya kengeuke kiasi hiki? Eh? Sasa nisikilize Lichi. Kama tatizo ni pete, hiyo pete ya dhahabu anayoitaka yeye ya magharama, mimi nitakununulia. Nataka swala hili lipite, ndoa ifungwe.
Ukweli nitashukuru sana mjomba. Unajua Vela ni mwanamke wa pekee sana kwenye maisha yangu. Ni mwanamke ambaye na future naye nzuri, na hata ukizingatia tulipotoka mjomba. Hivyo naomba unipambanie katika hili, sababu sijui kapatwa na nini au kuna mwanaume mwingine tayari anataka kuingia hapo katikati. Nachanganyikiwa mjomba.
Nisikilize vizuri Lichi. Kuhusu masuala kukengeuka kuwa na mwanaume mwingine, hilo sijalifikiria kabisa, kwa sababu najua mahali tuliomlelea sisi mwanetu. Labda kama kuna jambo lingine, hilo la pete, lakini kuwa na mwanaume mwingine sio rahisi, sio rahisi kabisa, na ananijua. Nina imani sasa hii ndoa itaenda kufungika. Kama tatizo ni pete, mimi nitakununulia. Kuwa na amani.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́. Broken dreams, ayé mi ti padà.
Nipe ripoti. Umeshafanikisha kuwa karibu na huyo mwanamke?
Hapana, bado sijafanikisha, lakini kazi ni ngumu kidogo, ila simaanishi kuwa nimeshindwa. Nitatumia jitihada zangu zote na nitafanikisha kuwa karibu naye.
Basi sawa, mimi nakuachia. Endelea na hiyo kazi. Hakikisha unakuwa karibu na huyo mwanamke ili tukipate kile tunachokitafuta.
Okay, sawa bosi, nimekuelewa.
Mbona tena umerudi mwanangu? Karibu sana.
Safi mama, pole kwa kukaa mwenyewe.
Nimekaa mwenyewe wapi nakwambia? Kobelo katoka hapa sasa hivi. Kanifariji fariji hapa, kanichekesha kama unavyomjua vituko vyake. Lakini kaja na habari njema. Kuna tuisheni huko kwake. Uende ukasome mwanangu. Tena bure, ana vitabu, kuna madaftari, kuna kila kitu. Bahati iliyoje hiyo.
We Salima we, mbona matokeo yako yamekuwa mabaya sana? Yaani sasa hivi umekuwa bongola la kabisa. Yaani hujui mimi kama enzi zangu shule nilikuwa mtu wa kwanza, nimefeli sana, nimekuwa mtu wa pili. Yaani hapo mpaka mama ananichapa. Na unajua kabisa una mtu ambaye anaweza kukusaidia. Njoo nyumbani kama muda saa moja moja kiza pale, umeona wewe ukishaona kiza tu, mimi ndo muda huo nakuwaga na akili vibaya mno. Saa 1, saa 2, saa 3, huo muda mashetani ya akili yananija ko kidogodogo, tunafanya kidogodogo kitu ko elimu ikuingie. Sasa kufeli na Kobelo yupo ni dhambi. Umeona sasa hapo? Yaani nia yangu mimi wewe uwe mtu mmoja ambaye mwenye miakili. Umeona? Kikubwa mimi nakupenda. Nia yangu ni kuoe. Na Kobelo kuoa mtu ambaye hana akili angafue baba kaburini. Yaani ni dhambi. Kwa sababu mimi sijui hela ndogo ndogo za shule hizi. Nia yangu wewe unaenda hata shule na magari ya njano, boda boda linakupigia mziki kwa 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 kwa. Pisi la Kobelo linapita hilo. Mama. Nakupenda.
Kobelo, ina maana mimi nikupende wewe? Mimi na mwanaume anaelelewa wapi na wapi? Mambo ya kulea anaweza Lozi, sio mimi.
Rosi ndiyo nani?
Unajifanya umjui. Sema kama kuna jambo lingine tuongee, lakini sio kuhusu hilo. Mama, mimi siwezi kufundisha tuisheni na Kobelo.
Mo làálàá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́.
Wewe mtu kajiamulia kujitolea kwa maisha yetu tulionayo. Tuisheni 20,000 mimi naitoa wapi? Kasome mwanangu.
Mama, sio kwamba kila mtu anayetoa msaada anapenda. Mtu mwingine anatoa msaada kwa makusudi yake binafsi.
Unamaanisha nini?
Ah, we mama, achana naye tu.
Sikiliza nikwambie wewe mtoto. Unachotakiwa hapa ni wewe kwenda kusoma na sio kupeleka maneno huku na huku. Kwa hali yetu tulionao unaijua, na kaka yako akisikia kama amejitolea Kobelo bure na wewe kwenda kusoma hutaki, utamkwaza na atajisikia vibaya. Na mimi sitaki hilo litokee. Unachotakiwa hapa ni kwenda kusoma. Na tena basi, Kobelo amesisitiza ikiwezekana leo hii ukaanze. Ikifika tu jioni umemaliza shughuli zako za kupika hapa nyumbani na ufanye shughuli zako haraka, uende ukasome. Muone kwanza.
Ṣùgbọ́n fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé. Kò sí ẹni tó mọ ìrora inú mi. Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́. Broken dreams, ayé mi ti padà.
Unajua nini kipenzi changu Vera?
Ndio.
Miongoni mwa wanaume wenye bahati mimi najiona namba moja.
Kwa nini?
Ni mwanamke msikivu. Ni mwanamke ambaye sijawahi kusikia chochote kibaya. Kwa hiyo inapokuja swala la kukuoa, yani naona kama ni ukurasa mwingine na ufungua wa maisha. Namna kitu ambacho kinashangaza ni kama vile marafiki zangu wanavyonizunguka, unakuta mwanamke huyu, mwanamke huyu. Yaani sijajua wao inakuwaje, kwa sababu mimi hapa siwazi kutoka, siwazi kwenda, nimeganda. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Padà àlá tí ó fọ́.
Na vitu vingi ambavyo vitakuwa surprise siku hiyo.
Acha.
Lakini kimoja ngoja nikuanzishie. Nitakuimbia. Amini kwamba
Hapana, sijawahi kukusikia.
na moja ya warembo ni wewe mpenzi Vera, unanichanganya, sioni sisikii, kwako nimefika.
Basi usimalize uondo.
Ni hivyo, nakupenda sana. Na unajua nini mpenzi wangu? Harusi yetu itakuwa ya kufana sana. Achana na hizi harusi zinafanyika sio Katoro, sio wapi.
We. Hey, katoa balaa lingine.
Hizo za mtoto. Hii ya kwetu. Balaa zito.
Acha bwana.
Wacha mama, kama nakuona vile kwenye sherehe.
Kúrò, jẹ́ kí ìmọ́lẹ̀ tún wọ ayé mi nítorí.
Joshua, naomba uniachie mkono wangu. Hivi mbona hutaki kunielewa? Si nishakwambia mimi na wewe basi au? Joshua, siku ya mwisho ulinipiga na bila kosa lolote. Kwa hiyo naomba uniachie niondoke.
Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Siwezi kukuachia.
Niachie.
Una mdogo wako au dada yako anayesoma wa kike?
Sina. Sina.
Utajisikiaje unapambana sana man, unakesha sana man, alafu dada yako ambaye unamkeshea ili asome, kuna boya fala mmoja anamdanganya sana na habari zake unazo, unaweza kumfanya nini man? Oya, nisikilize kwa makini man, yule mdogo wangu kabisa, toka nitoke man. Oya, elimu yake ni ufunguo wa maisha yake boya man. Hivyo man, ukipiga afu kati ya mimba man, una hela gani man za kulea? Ha? Alafu usiniletee pigo za machichi man. Oya. Oya, mimi na roho mbaya kuliko hata roho yenyewe ile mbaya. Nafanya ubaya mpaka watu wabaya wanaogopa kuniita mimi mbaya. Oya, nitakufanya kitu kibaya unione mbaya za Kikenya man. Oya, kaa mbali na mdogo wangu man, nitakukeketa man.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́. Broken dreams, ayé mi ti padà.
Basi ndo hivyo rafiki yangu Karen. Yaani nakwambia hata sikuamini. Nika najiuliza ndo huyo huyo au sio. Ila subiri kwanza nikafate maji. Maana yake huku tunapoendea koo litakauka.
Sawa, haina shida. Wewe nenda, mimi utanikuta hapa na kusubiri tu kwa hamu.
Hi young girl. Usiogope. Relax. Najua sana kwamba unanijua. Sura yangu sio ngeni machoni pako. Na hata mimi nakujua. Ila sitaki kuongea maneno mengi sana. Listen to me. Huo rafiki wako na mdogo wangu uendelee kuwa rafiki wa kawaida tu. Please. Usije ukamwambia chochote ambacho wewe unakijua kinachoendelea kati yangu mimi na mko wako.
Haya bana, hongera kwa kujiongeza.
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́. Broken dreams, ayé mi ti padà. Mo lá àlá ní ẹyẹ yìí, ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́. Mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́.
Mjomba,
Abe.
unajua kuna vitu vingine hataki kuweka vikawa vigumu sana.
Ndio.
Tuna simplify tu jambo linaenda. Mimi nimeongea na Lichi na nimemwambia hiyo pete ya dhahabu ambayo wewe unaitaka mimi nitainunua,
Ẹ̀mí mi sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́.
nitamkabidhi Lichi, atakuvalisha siku ya sherehe yako. Simple kabisa kama hivi. Eh? Au unaonaje? Eh?
Pole sana. Maana nikaamini kwamba nyinyi migambo. Nyinyi wazembe wazembe. Nasikia umepambana sana kuhusu jambo la mama.
Bi mkubwa ni kweli anaumwa, lakini sasa hivi namshukuru Mungu toka tumeenda hospitali amerudi yuko poa sana. Ni mambo ya hela tu, mambo ya ugonjwa. Ukiwa na hela hakuna kinachoshindikana man. Ukipanga siku yako disappear ukutane na Israeli, mbona kitambo man, hata bila kuumwa.
Kingine nikupe hongera. Unajua we unajua kupambania familia yako vibaya mno. Hasa mdogo wako wa kike. Yule kwa kweli usipokuwa makini siku hizi na watoto wa kike hawa. Unaweza ukashanga kidogo na katumbo. Kama Kasalma mimi nakachunga. Ukaangalia matatizo ulikuwa nayo wewe. Salma naye nikimkuta hata na kamwanaume kana mdanganya hata kwa boda boda. Alo nachukua bakola na kimbiza kabisa bala mno. Najua kumlinda na mimi. Yote kwa nini? Kobelo nitafute tu uswabu zangu ni kwa kuonea huruma wewe.
Kobelo, wewe mwenyewe habari zako ninazo. Na ukiendelea tukubadilisha jina man. Nadhani habari zangu nazo hapa kitaani.
Kaka Mgambo. Sasa mimi wemangu ina maana hapo umeniponza tayari.
Ṣùgbọ́n fi mí sílẹ̀ pẹ̀lú ìrora. Mo rí nínú òkùnkùn pẹ̀lú omijé. Kò sí ẹni tó mọ ìrora inú mi. Mo rẹ́rìn ní níta gbangba, ṣùgbọ́n inú mi Sunkún.
Finally tumekutana. Ulizani kwamba wewe unaweza ukanikimbia mimi? Brother, mimi hauwezi ukanikimbia. Hauwezi ukanikimbia hata kidogo. Ile siku niliamua kukuacha tu kwa sababu ile ilikuwa ni sehemu ya wazi. Mimi ni mtu ambaye napenda kuwa na good profile kwenye jamii. Kwa hiyo sikutaka kufanya kitu cha ajabu kwa sababu jamii ingenichukulia mimi vibaya. Nilitamani nikutoboe toboe. Nilitamani nikupige hata bisibisi. Ila leo nakupa warning. Bahati mbaya au bahati nzuri, mimi kabla ya kumwadhibu mtu huwa nampa warning kwanza. Alafu atakapovunja ile warning ndio nakuja kumuonyesha action. Loveness ni mdogo wangu. And then mimi na yule tumezaliwa hao. Nampenda sana mdogo wangu. Na sitaki mjinga yoyote kwenye hii dunia amharibie maisha mdogo wangu. Kwa hiyo nakuonya brother, kirafiki tu, kaa mbali na mdogo wangu. Siku nyingine nikija kukukuta tena na mdogo wangu, nitakachokufanya hautakuja kunisahau mpaka unaingia kaburini. Have a nice day, brother.
Hivi wewe unajikutaga nani man? Ha? Nisikilize. Wewe mwanaume mwenzangu. Yule mtoto wa kike kwanza ni wa kishua man. Inaonekana hajakuelewa. Oya, kama demu hakutaki wewe achana naye man. Wewe unaililia na kuitaka man. Yako man. Tafuta pisi nyingine man. Usilete noma. Wewe ondoka sepa zako man.
Kwa hiyo mwanangu sasa hivi unajikuta mtoto mwenye nyumba sasa yani. Yaani kaka yake Vela. Akitoka Vela wewe. Nikwambie kitu mwanangu. Kwenye maisha wagomba nao ndio wapata nao. Na wakipatana kwako itakuwa aibu kubwa sana. Na la mwisho tu nikuhakikishie, nikilimaliza ili na Vela, wewe unafungasha vilago vyako.
Èmi ní sunkún, ọkàn mi ti bàjẹ́. Broken dreams, ayé mi ti padà.
Oya, mimi sitaki kuharibiwa kibarua man. Naomba usepe zako. Hapo sio unakanyaga. Mbona afu ile geti kwa sababu ushajua pale hapaloki vizuri unasukuma na kuingia. Oya, tutakuja kupasuana.
Ruta, nani amekupa sheria kuambia wageni wangu maneno ya ovyo?
Ṣùgbọ́n ayé fọ́ sí wẹ́wẹ́, mo fi ọkàn mi fún ẹni tí mo nífẹ̀ẹ́.